Kabla hujazaliwa nalikujua, nimekutakasa na nimekufanya uwe mkuu wa mataifa. Kwa kumbe Mungu, kila mmoja wetu hapa, Mungu alimpa kazi, Mungu alimuamini, ndio maana akazaliwa. Hasa ndani ya kanisa pia Mungu kila mmoja amempa nafasi ya kutekeleza majukumu ndani ya kanisa. Kuna wengine wamepewa kazi ya uimbaji, kuna wengine wamepewa kazi ya utoaji, kuna wengine kazi yao ni kufariji wengine, wengine kazi yao ni maombezi, wengine kazi yao ni kufanya usafi. Yaani kuna mtu mwingine kazi yake tu ni kufuta tu viti. Hiyo ndo kazi ambayo Mungu amemwamini aifanye hiyo kazi. Na Mungu kwa sababu ya hiyo kazi, Mungu anamtazama kupitia hiyo kazi. Watu wa Mungu, amina. Yaani kila mmoja hapa sisi amepewa kazi ya kufanya. Kwa wewe kama hujaanza kufanya kazi ile kazi ya wakili ambayo Mungu amekupa, jitafakari. Lakini Mungu amekupa wewe kazi, amekuamini. Kwa sababu ukipiga hesabu tuliozaliwa ni wengi, lakini kuna wengine walizaliwa kwenye mwaka wako, sasa hivi duniani hawapo. Kuna wengine walisoma na wewe shule, lakini leo hii hawapo. Wewe Mungu amekupa nafasi mpaka mahali, maana kuna jambo ambalo Mungu, jambo la kimbingu, lakini pia jambo la kawaida ambalo la maisha yetu ya kawaida Mungu anataka ulifanye. Amekuamini wewe na amekupa jukumu la kipekee kulitekeleza. Kwa lazima ili uwe wakili wa Mungu, maana yake lazima ufanye yale yaliyopo katika moyo wa Mungu. Kitabu cha Isaya 49 mstari wa 5a. 49 5a. Maandiko yanasema hivi, sasa Bwana asema hivi, aliyeniumba tangu tumboni. Narudia. Sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele za Bwana. Kwa kumbe huyu Bwana anazungumza, anasema hivi kwamba Mungu amemuumba tangu tumboni kwa sababu ya kazi maalum. Yaani Bwana amemfanya mtu kwa sababu amemuumba tangu akiwa tumboni, alimjua tangu akiwa tumboni na akampa jukumu ya kwenda kuitekeleza. Sisi hapa tulipo, Mungu ametupa kazi. Wengine kazi yao, japo kuna jukumu moja ambalo ni la wote, ambao kitabu cha Marko 16 anasema hivi, tuende ulimwenguni kote tukaihubiri kweli ya Mungu. Hiyo ndo kazi ya kila mmoja. Yaani wewe uwe ni mwalimu, uwe ni nani, ipo jukumu ambalo ulifanye, uwe kama wakili wa Mungu kwenye field yako ambayo Mungu amekuamini ukaifanye, lazima uhakikishe unakuwa wakili mwaminifu mbele za Mungu, lakini pia unawavuna watu kutoka kwenye dhambi, unawaleta kwa Mungu. Hiyo ndo kazi ya jumla, lakini zipo kazi ndogo ndogo ambazo Mungu amempa kila mmoja. Watu wa Mungu, amina. Darasa tunaelewana? Tunaelewana eh? Kwa sasa hivi Mungu tangu tumboni, Mungu wakati anafanya uumbaji akajua kwamba huyu atafanya kazi fulani. Na Mungu alivyo ni Mungu wa variety. Alionipa mimi ahadi na aliyokupa wewe ni vitu viwili tofauti kabisa. Inawezekana ikawa ni huduma ya aina moja, lakini namna ya utekelezaji wake ukawa tofauti. Ndivyo Mungu anataka hivyo. Anasema hivi, lakini sasa tukifuatilia hapa anasema hivi, zamani sasa kitabu cha Mithali, no, kitabu cha Zaburi anasema hivi, toka mbinguni Mungu alichungulia duniani aone kama yupo mwenye akili amtafutaye Mungu. Lo, kumbe wote tumepotoka, tumeoza na dhambi, manake hatufai. Ndipo sasa Mungu akaamua kumtoa, akaamua kumtuma mtumishi wake, kumtuma wakili wake duniani ambaye ni Mungu katika njia ya Utatu Mtakatifu, ambaye Yesu akaja duniani kutuokoa. Sasa hivi, zamani kabla ya haya yote sisi tulikuwa tumepotea, tulikuwa hatufai, tulikuwa tumezama katika dimbwi la mambo ambayo hayafai, ambayo hayamwakilishi Mungu vizuri. Sasa kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 10, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 18, utaruka na ule mstari wa 19. Naomba aliyepata anisomee.
Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 utaruka 19, 23.
Nitasoma 18. Biblia inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu.
Ndio. Ndio. Twende hiyo 23.
23, Biblia inasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali ni ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia hapa anazungumza kwamba sisi katika kuoza kwetu kule, sasa ndipo akaja wakili wa Mungu akaleta siri za Mungu kupitia mwana wake, akasema hivi kwamba sisi sasa, kwa sababu mlikuwa hamfai, mlikuwa mmeoza, mlikuwa ni maajenti wa shetani, mlikuwa mawakala mnaotekeleza majukumu ya shetani. Sasa imefika zamu, anakuja mtu kutukomboa kwenye yale mateso, kwenye ule uzinzi, kwenye ule uharibifu wa aina yoyote. Anasema hivi, kwa kuwa nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu vinavyoharibika. Hatukukombolewa sisi kwa vitu ambavyo vinaharibika. Kwa kumbe kuna vitu ambavyo vinaharibika ambavyo ni vya dunia hii, lakini sisi tumekombolewa kwa vitu ambavyo haviharibiki. Maana yake tumepewa umilele ili kutekeleza jukumu la kimungu. Kwa kumbe lipo jukumu la kimbingu ambalo Mungu ametuamini, amekupa, ameniamini ili utekeleze. Maana yake kama jukumu la kimbingu lisingekuwepo, maana yake usingenunuliwa kwa hiyo kwa vitu ambavyo haviharibiki. 23 anasema hivi, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili. Kumbe uwakili wetu sisi, mara ya kwanza tulikuwa tupo tu, hatukupata uwakili, lakini baada ya kuzaliwa mara ya pili, yani na kuzaliwa kwenyewe kwa mbegu ipi? Mbegu ambayo haiharibiki. Mara ya kwanza kulikuwa kuna mbegu ambayo ilikuwa inatuharibu. Jamani, si sawa? Ilikuwa mbegu ambayo inatuharibu. Sasa tukaenda kuzaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Yaani hiyo mbegu ukiendelea sasa hivi ni mbegu ya neno la Mungu. Kwa kumbe kuna mbegu mbili, kuna mbegu ya kawaida ambayo kuna mbegu ambayo ukiitumia mbegu hiyo unaharibika. Mbegu hiyo ukiitumia itakutoa kwenye reli yenyewe, mwisho wake ni uangamivu. Lakini ipo mbegu ambayo haiharibiki, asili yake ni neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema hivi, neno la Mungu lenye uzima linalodumu milele yote. Tumenunuliwa, tupo kwa mbegu, tumekuwa mawakili, tumepewa majukumu ya kutekeleza siri za Mungu kwa sababu ya hii mbegu ambayo neno la Mungu. No, nabii sasa tuwe neno la Mungu kwa wingi ndani yetu ili tuende tukawatangazia habari njema watu wengine wapate neema, ili watu wengine wajue ya kwamba hakika Mungu yupo. Hakika sisi ni watu wa ufalme wa mbinguni. Hapa duniani tunapita, sio petu hapa, lakini hatuwezi ukawa hivyo kama tungekuwa tumenunuliwa kwenye hii mbegu ambayo inaharibika. Mbegu ya kwanza inaharibika, lakini mbegu ya pili ambayo imetufanya kuwa mawakili, tuliopewa dhamana, tuliopewa majukumu na Mungu, ndio ambayo anatuambia hivi ni mbegu ambayo haiharibiki. Ukisoma ukiendelea huku mbele, anaelezea habari ya hii mbegu ambayo inafanya kazi. Sasa twende kwa watu wengine ambao walikuwa ni maajenti wazuri wa siri za mbinguni, walisimama katika nafasi zao kwa zamu yao, wakamwakilisha Mungu, wakawakilisha ufalme wa mbingu kikamilifu. Danieli 3 mstari ule wa 17 na Matendo ya Mitume 7:59. Danieli 3
Nitasoma Danieli 3:17.
mstari wa 17.
Biblia inasema, kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukitaka kuelewa vizuri unaweza ukaanzia kuanzia 3:1 mpaka 25, utapata vizuri kuelewa. Hawa watumishi wa Mungu Shadraki, Meshaki na Abednego Walisimama kwa zamu zao, kwenye nafasi zao, wakawa mawakili wa Mungu. Ilipotokea, walipoonekana watu wameleta ila ili hawa watu waliopo wawachonganisha wao na Mungu wao, walisimama kwa zamu zao, wakasema hivi, hata kama tanuru lako mfalme, ghadhabu yako itakuwa kubwa kiasi gani, sisi hatupo tayari kuiabudu sanamu ambayo umeweka wewe. Sisi tumepewa dhamana ya kusimamia kweli ya Mungu na tutasimama hata kama tutauawa, tupo tayari. Hawakuogopa. Lakini ukisoma ukiendelea huko mbele, sasa maandiko yanasema hivi, kwa sababu ya hasira ya mfalme tanuru liliwashwa, liliongezwa moto zaidi, lengo liwaangamize. Lakini kwa sababu mawakili wa siri za mbinguni wao walisimama na wakaendelea kusimama, hatimaye uwakili wao ulikuwa na faida mbele za Mungu na mbele ya taifa la Babeli. Ukiendelea mstari 25 anasema hivi, anasema Biblia inasema hivi, baada ya kuanguka kwenye tanuru la moto, neno la Mungu linajieleza, anasema mule ndani walionekana watu wapo wanne. Nebukadneza akaenda akashangaa, akasema jamani, humu ndani hatukutupa watu watatu, wanne ametoka wapi? Baadaye akawatoa, akatoa tangazo akasema hivi, jamani, kwa sababu ya uwakili wa watu hawa, kwa sababu ya uwakili wa watu hawa, taifa lote la Babeli litamtumikia Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego. Kwa kumbe sisi tukisimama kwenye zamu zetu tukamwakilisha Mungu, hata kama itakuwa tutaumizwa kiasi gani, hata kama tutapitia changamoto kiasi gani, tukisimama kwenye zamu zetu, Mungu wa mbinguni na jukumu ambalo Mungu atupe litatimia kikamilifu. Kwa kumbe tunayo sababu ya sisi kusimama kwenye zamu zetu kumwakilisha Mungu. No matter wanapitia kitu gani, no matter wanaokuzunguka wanasema kitu gani, haijalishi watu ambao ni marafiki zako, wazazi wako wanasema nini, lakini kama upo kwenye kusudi ambalo Mungu, upo kwenye kazi ambayo Mungu amekuamini, itekeleze. Watu wa Mungu, amina. Tunaelewana? Hapa nazungumzia kana Danieli. Danieli walisema kwa zamu zao, wao wakasimama wakamwambia Bwana, hatuogopi. Sisi hatuogopi. Jiulize wewe, inapotokea coursework, unaweza ukasimama mbele za, ukasimama mwenyewe ukasema mimi hapa siangalii kitu, Mungu ananitetea. Inapotokea jambo lolote lile, iwe ni fedha, unaweza ukasimama kwenye zamu yako. Mfano, mtumishi mmoja mzuri ambaye alimwakilisha Mungu vizuri, wapo wengi kwenye Biblia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kuanzia 39 mpaka 45 unapata habari ya mtumishi wa Mungu Yusufu. Sasa yule swali, wewe kama kijana leo hii umepata imama na upatia mahela, utakuwa tayari kumwakilisha Mungu? Utakuwa tayari kusimama au utasema Bwana nitatubu kesho? Tujiulize tu maswali. Wakati mwingine mtu anakuambia tu bwana mimi si tujiulize tu maswali ya kawaida kwamba je, mimi leo hii kipata nafasi ikitokea niache kile kitu ambacho nakipenda nikasema mbele za Mungu, nitaweza? Na kama sitaweza, manake nahitaji kumwomba Mungu anisaidie. Watu wa Mungu, si amina? Si sawa darasa? Darasa sawa. Kwa hiyo tukae tuangalie. Huyu aliweza kusimama kwa nafasi yake. Ukisoma kitabu cha Matendo 7 hii 59 inamzungumzia Baba Stefano. Yaani yeye anapigwa mawe, anaambia tu Baba wasamehe, hawajui watendalo. Ndugu yangu, kuna mtu akipigwa tu kofi kidogo rafiki yake amemkanyaga ni matusi. Leo swali sasa, wewe unamwakilisha nani? Wewe ni wakili wa nani? Yaani mtu akikufanyia makosa kidogo tu hawezi ukamsamehe. Wewe ni wakili wa nani? Unafanya kazi kwa niaba ya nani? Hata watu ambao unaishi nao wanakushangaa na kwambia, na huyu naye anafanya hivi. Sasa manake na wenyewe wanakuwa wanashangaa, huyu bwana anakwenda tu, lakini huyu ni wakili, huyu ni anafanya ni wakala wa kazi za shetani. Kwa sisi tukiwa kama wakala wa Mungu, lazima mahali popote watu watutambue ya kwamba sisi tumeokoka na mbinguni tunaenda. Labda kama umeahirisha kwenda mbinguni ndio ukawa na maswali mengine, lakini kama hujaahirisha kwenda mbinguni, mahali popote itetee imani, mtetee Mungu na tekeleza majukumu ambayo Mungu amekupa.
Yaani mahali popote, haijalishi awe ni mzazi, ili mradi as long as wewe upo sehemu sahihi, haujamkosea mtu, upo sehemu yako sahihi, hata kama ni kufukuzwa nyumbani uwe tayari, hata kama utaambiwa wewe haufai uwe tayari, hata kama atakwambia wewe tunakutenga uwe tayari, kwa sababu unayemtumikia yeye ndiye amepewa vitu vyote hivi na hawezi kukuacha kwa sababu ya utumishi wako. Shadraki, Meshaki na Abednego 25 kwambia hivi, Babeli yote, maliwali wote na Nebukadneza mfalme akatoa tangazo akasema hivi, jamani, hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa zaidi ya Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego. Kwa nini? Walisimama kwenye zamu zao, hawakuangalia moto wakasema bana, kama ni kufa acha tufe. Sasa usio kaniambia, maana ahadi anatuambia sisi kitokea kufa si tufe. Kila mtu Mungu amempa kazi yake ya kufanya. Kuna wakati wewe kwa mambo fulani fulani natokea, wewe unabidi uwe wakili kwa mambo hayo. Unakuta situation ni ngumu sana, usielewi. Basi kwa nafasi hizo simama wewe, sema kweli. Finalist wanakwenda kazini na sisi pia tenda makazini. Huko makazini tukienda tukaseme kweli. Ukweli unaumiza, lakini tukawa mawakili wa Mungu, tukasema kwamba Bwana mpendeza Mungu, ili baadaye tupate neema ya kuishi zaidi, tupate watu wakajua kwamba hakika huyo mtu ni mtu wa Mungu. Kitabu cha Mathayo kama sio Luka anasema hivi, wale watu ambao walikuwa wanamtukana Yesu, wanamponda Yesu, wanasema nini? Baada ya Yesu kuondoka ndipo wakakubali, wanasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Alifanya kazi ambayo alitumwa mbele za Mungu, alitumwa na Mungu aje kuifanya ya kutukomboa. Akufikiria mama yake atasema nini, baba yake atasema nini, akufikiria mambo mengine, alimwaza Mungu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Sasa katika kizazi chetu hiki tunahitaji sana kusimama kwa zamu zetu. Tunahitaji sana kusimama na kuwa mawakili wa Mungu ili kutekeleza zile ajenda za kimbingu. Yaani zipo ajenda za kimbingu ambazo Mungu ametuamini. Hasa na sisi pia tunahitaji kusimama na kuzitetea au kutekeleza hizo ajenda za kimbingu. Naomba kama na maswali tuanze kujiandaa kwa ajili ya maswali. Naomba tusome kitabu hiki cha Ezekia sura ile ya pili mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Naomba nisome. Maandiko yanasema hivi: akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Point ipo kwa namba 3, anasema hivi: akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Kama wakili. Kumbe Mungu anahitaji wakili ambaye Mungu atamtuma. Yaani Mungu anahitaji mtu ambaye ataweka mambo yake kwake, ambaye atakwenda kusema mbele za watu, nao watu wapate kusikia habari njema. Mwanzo nikasema kitabu kile cha Marko 16:15 anasema kwamba jamani, tuendeni ulimwenguni kote tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Yeye aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa kumbe jukumu la kwanza la mtu yeyote au dhamana ya kwanza ambayo Mungu ameifanya ni kumtaka kila mmoja aende ulimwenguni akawe sababu ya kuwafanya wengine waje kwa Mungu. Jiulize kwenye elimu yako, unapoishi darasani kwako, wanakutambua kama nani? Yaani wewe jiulize, je, kwenye darasa lako wanakutambua kama nani? Mwenendo wako, maisha yako, kazi zako, mavazi yako, wanakutambua kama nani? Je, ni wakili wa Mungu au wakili wa shetani? Kama ni wakili wa shetani, kama wewe ni wakili ambaye haueleweki, basi jitahidi kubadilika ili tukae kwenye wakili ambao Mungu, kwenye ile ajenda ya kimungu ambacho uamini. Rafiki yangu mmoja alisema hivi, wewe hapa ulipo, wewe hapa tu ulipo, Kuna mtu anatamani kuishi kama wewe. Yaani wewe ni role model wake. Kwa kama utafanya ambayo yanaenda kinyume na ufalme wa Mungu, maana yake ni kwamba wewe ndiye source ya kumpeleka jehanamu. Kwa sababu kuna watu wanakutazama. Kitabu cha Timotheo anasema, Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari 12, Bwana jitahidi kujionyesha kuwa wewe, jionyesha kama ni kielelezo na umekubalika na Mungu. Sasa kama umekubalika na Mungu, sasa maana yake kama wewe unafanya mambo ambayo hayaeleweki, maana yake ni kwamba wewe yule mtu ambaye nyuma yako anakutazama, wewe ndio sababu ya kumtoa kwenye reli. Sababu nyuma yetu sisi kuna watu wanatutazama. Kuna mtu mwingine hajawahi kukuambia, lakini the way ambavyo unatembea, the way ambavyo unaishi wewe maisha yako, asubuhi ratiba zako, anatamani sana awe kama wewe. Sasa kama wewe una kona kona nyingi, jua kabisa siku akijua utaweza kumwambia walokole wote, walokole wote, malizia mwenyewe. Jamani, sisi tunaelewana? Tunaelewana eh? Nani muda wangu unakaribia kuisha. Sasa naomba nimalizie. Nimesema kama Mungu anahitaji, anakwambia hivi, akaniambia mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe, nitakutuma kwa wana wa Israeli walioniasi mimi, wao na baba zao. Kwa kumbe Mungu, hawa watu wote ni wana wa Mungu, si ndio? Jamani, si sawa? Sawa, watu wote ambao si wana wa Mungu wamfanyia kwa Mungu, ni image ya Mungu, si sawa? Kwa kama ni image ya Mungu, na wenyewe pia wamebidi warudi kwa Mungu. Sasa kama hawapo kwa Mungu, wewe nani akwenda? Mungu alishakuja kwetu akatukomboa sisi, tumepata neema leo hii tunaishi. Na neema, kitabu cha Tito anasema hivi, neema ya Mungu yaokoa watu wote ipo wazi, si ndio? Ipo bado huru, yaokoa watu wote, imefunuliwa kwa watu wote. Jukumu umepewa wewe kwenda kuwatangazia habari njema. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 33 na 35. Ndiye tatu ambaye akanisomea.
Tasoma Samueli wa kwanza sura ya 2 35.
Amen. Ndio.
Biblia inasema, nami nitajiinulia kuhani mwaminifu, atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya Masihi wangu milele.
Yes. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma habari hii kuanzia Samueli wa kwanza, kuanzia first mini chapter ya kwanza ya pili, hapa anazungumzia mama alikuwa anazungumzia sababu hivi, zamani zile neno la Mungu lilikuwa adimu. Lilipokuwa adimu, maana yake ni kwamba kuhani Eli alikuwepo. Si sawa? Si sawa jamani? Kuhani Eli alikuwepo. Kama alikuwepo, sio anajua sasa. Sasa neno la Mungu lilikuwaje adimu? Ni kwamba mafunuo ya wazi yalikosekana. Lakini pia kwa sababu ya dhambi ambayo Eli aliruhusu ndani ya nyumba yake, ikapelekea Mungu aone kama amekosa wakili anayemwakilisha duniani. Ndipo sasa hivi nitajiinulia kuhani mwaminifu. Kwa kumbe sifa ya kwanza ya wakili wa Mungu ambaye anafanya siri za Mungu lazima awe mwaminifu. Sasa hivi nitajiinulia kuhani atakayefanya mambo yanayotoka katika moyo wangu. Na sisi pia Mungu atupe neema ya sisi kufanyika kuwa mawakili wa Mungu waaminifu, tutakaokwenda kwa mataifa tukawahubiria habari njema na wapate kuzisikia. Kwa sababu ile raha unaipata wewe na yule mwingine ambaye anateseka huko apate. Watu wa Mungu, amina. Nasema hivi, nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya mambo yaliyopo katika moyo wangu. Moyo wa Mungu. Kwa kumbe moyo wa Mungu umejaa package ya vitu. Sasa anampa nani? Anamhitaji mtu mmoja ambaye ni mwaminifu. Anakuhitaji wewe uliyeketi mahali hapa ili Mungu akutumie. Yaani Mungu ananihitaji mimi niwe mwaminifu ili Mungu anitumie. Mungu amtumii mtu ambaye kumbe si mwaminifu. Mungu anamtumia mtu ambaye ni mwaminifu. Kwa hiyo ile package ya Mungu imejaa, imesheheni vitu vingi. Sasa vitu hivi vyote vimesheheni mule, atavipeleka wapi? Atavipeleka wapi? Watumishi wa Mungu, sisi ni wakati wetu sasa tufanye ambao Mungu anataka tuyafanye.
Yale ambayo Mungu ambayo yamejaa kwenye moyo wa Mungu, Mungu anataka tuyafanye, ni zamu yetu sisi sasa. Lazima tutengeneze njia zetu, lazima tutunyooshe mapito yetu, lazima tuanze kueleweka tunakotokea. Wazazi wetu watutambue, hata watu wanaotufahamu kwamba ukisema nimeokoka, mtu anasema bwana, unamuona mtu fulani mwelela, yule bwana ameokoka. Yaani kusema na vitu vingi vingi, yule walakini mwingi, tusimame tukisema yule ameokoka, ni kweli ameokoka, anamwakilisha Mungu peke yake. Siku yangu ya kwanza mahali hapa nilipenda tukuja kasema hivi, sisi kanisani hapa hatuna biashara nyingine, biashara yetu ni kumwabudu Mungu peke yake. Na sisi pia huko mtaani kwetu watu tutambue kwamba sisi tuna biashara moja tu, ni ya kuabudu Mungu, mengine haya hatuna, makando kando sina nini hatuna. Yesu apewe sifa. Sasa tunaelewana? Naomba nimalizie nitoe sifa moja, nitoe faida ya kuwa wakili wa Mungu. Ukiwajibika kulitimiza jukumu la Mungu, kuna malipo mbele yake. Kitabu cha Warumi sura ile ya 14 mstari ule wa 12.
Nitasoma Warumi 14:12, Biblia inasema basi ni hivyo kila mtu miongoni no.
Amen.
Warumi
12, 14 mstari wa 12.
Okay. Basi ni hivyo kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu.
Amen. Hapo hapo. Kwa kumbe sisi kama tutatoa hesabu ya kazi ya uwakili wetu, maana yake pia kuna malipo ya kazi yetu. Ni sawa? Anasema hivi, kila mmoja miongoni mwetu aliyekuja hapa kufanya kazi ya Mungu, saa inakuja, wakati unakuja ambapo atakwambia hivi, Ahadi, kama wewe Mungu amekupa neema ya kukemea dhambi, kemea sana. Kama wewe Mungu amekupa neema ya kuhubiri, hubiri sana. Kama wewe Mungu amekupa neema ya kutoa, toa mpaka senti yako ya mwisho. Kwa sababu saa inakuja ambapo wanatolea hesabu ya kazi ambayo Mungu alikupa. Wanaenda field, wanaandika ripoti ya field yao, si ndio? Hii ni hesabu yake. Anayefanya kazi fulani, kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7 kama sijakosea, maandiko yanasema hivi, ukitenda, Mungu akamwambia Kaini, kwa nini uso wako mkunjamana? Kwa hiyo na ghadhabu. Kama ukitenda vyema utapata kibali, lakini kama usipotenda vyema, dhambi i mlangoni na kuotea. Hata hivi pia sisi kwetu kama mawakili wa Mungu, tukimwakilisha Mungu ipasavyo, kuna kibali tutapata mbele za Mungu. Kama tukimwakilisha Mungu vizuri, kuna neema na portion za favor ya kimungu tutapata. Lakini ikiwa tofauti na hapo, tufahamu pia, I mean, opposite ya neno kibali, tuna kasi tunapata. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Sisi ni image ya Mungu, si sawa? Sisi tumeaminiwa na Mungu kutekeleza ajenda za kimungu. Kwa kusema hivyo, nadhani mmenielewa. Kama kuna mtu ana swali, nikaribishe. Kama kuna swali au kuongezea, nikukaribishe. Swali? Naam, karibu.